Mheshimiwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi wa ZFF kwa upande wetu, yale maagizo yote ambayo umetaka tuyafanye tumeanza nayo. La kwanza, kuona kuwa tunarejesha imani ya wapenzi na wadau wa futboli Zanzibar na Tanzania nzima. Tumeanza kulifanya hilo kwenye ligi yetu. Sasa hivi alhamdulillah, yale maneno ya kuwa vikosi ndio vinaharibu soka la Zanzibar, Mheshimiwa, yameanza kufutika. Na hivi ninavyokuambia, inapocheza JKU na KMKM, basi uwanja unakuwa hapatoshi. Tunashukuru sana kwa hilo na mambo yanaendelea vizuri sana.
Wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndiyo iliyobeba jukumu la kusafirisha timu hii ikaondoka, na hatimaye pia katika kurudi Mheshimiwa Rais akatoa ndege kama zawadi. Hatuwezi kuimba nyimbo za wanavyotaka wao, tutaimba nyimbo tulioitunga katika serikali yetu, nayo ni kuangalia hali na uwezo wa taasisi na kuwezesha timu hizi ziweze kusafiri. Na makadirio ya fedha iliyoahidiwa Mheshimiwa Rais endapo itatimia, mpaka sasa tuna kiasi cha shilingi milioni 95. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana chini ya jua. Watendaji wote tunakushukuruni. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunashukuru ndugu zetu wa PBZ Bank, kila mtoto aliyekwenda, kwa maana kila mchezaji wamfungulie account. Mheshimiwa Rais, nayo faraja kukwambia akaunti zao ziko tayari, na wakiondoka hapa tunawakabidhi ATM kadi zao, lakini baada ya kukamilika kwa zile fedha tutaomba na wazazi tushirikiane nao kuwaingizia zile fedha zao kwenye account.
Naipongeza timu ya Karume Boys Under 15. Kwa kweli wametupa heshima kubwa sana. Tunatambua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, sasa hivi michezo ni utalii, lakini kumbe vile michezo inawaunganisha watu. Sote tulifurahi tukawa kitu kimoja, na nadhani tuna kila sababu ya kualika leo hapa na kuwapongeza kwa kazi nzuri sana walioifanya. Hongereni sana. Lakini mafanikio haya yametokana na watu wengi pembeni kwa kazi nzuri pia walioifanya mpaka tukafika hapa. Kipekee niipongeze Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kazi kubwa wanaoifanya. Waziri, Katibu Mkuu na timu yenu nzima ya wizara, kwa kweli mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Kama serikali tuna wajibu wa kufanya mambo kadhaa, lakini la kwanza ni kuimarisha miundombinu ya michezo. Na leo nataka nikupeni ahadi kwamba serikali, kama tulivyosema katika ilani yetu ya CCM, tutaendelea kuimarisha miundombinu ya michezo nchi nzima. Tumeanza kwa viwanja vya Amani na Gombani kule Pemba, tutaendelea katika ngazi za mikoa, ngazi za wilaya mpaka ngazi za chini kabisa, tuwe tuna viwanja vya kisasa. Lakini vile vile kama mnavyotambua, nchi yetu imebahatika kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Inatupa muda sasa wa kujipanga. Mashindano hayo ni mashindano makubwa, watu wengi watamiminika hapa Zanzibar. Kwa hivyo lazima tujipange vyema katika miundombinu, lazima tujipange vyema katika swala zima la utalii ili tuweze kufanikiwa katika kuwa mmoja ya wenyeji wa mashindano hayo ya AFCON. Serikali itajipanga kwa maana ya viwanja, kwa maana ya mahoteli watakayokaa wageni wetu, kwa maana ya utayari wa ujumla wake katika kuhost mashindano makubwa kama hayo. Mimi nadhani sasa wakati umefika wa sekta hii ya michezo kuchukua sura kubwa zaidi katika swala zima la utalii. Utalii wetu kwa miaka mingi umekuwa ni utalii wa fukwe za baharini, umekuwa ni utalii wa mji mkongwe, utalii wa heritage. Sasa tunataka utalii wa michezo. Leo vijana hawa wa under 15 wametuletea kombe hili la CECAFA, lakini tujiulize, tunazo zile tunazoita football academies ngapi hapa Zanzibar? Zimetajwa hapa na rais wa ZFF, ni chache, lakini bado hajakaa vizuri. Tunataka sasa tuwe tuna academies ya kuendeleza vipaji hivi.
Vijana hawa wamefanya kazi nzuri, tusipowaendeleza hawa watapoteza hichi kipaji. Mimi nadhani wakati sasa umefika, kama serikali tujipange kuwa angalau na academy nzuri, moja Unguja, moja Pemba kwa kuanzia.